J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Februari 6, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Leo vimeandika nini zaidi, ikiwa leo ni Februari 6 kama nilivyokuambia, siku zinaenda ndani ya mwezi wa pili. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie. Leo Februari 6, 2024 niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo, na gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo kata kiu ya michezo na burudani linaandika kwamba we Mudathir umepigaje hapo? We Mudathir umepigaje hapo? Yanga arejea kileleni Pacome balaa. Yanga arejea kileleni Pacome balaa. Ni jana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC walipovaana na Dodoma Jiji, ambapo walishikilia bomba mpaka dakika takribani za mwishoni hivi, lakini Mudathir akaja kuonyesha balaa baada ya kutokea sabu. Na tumeona mara kadhaa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi akiwa na bahati nao, hata mechi dhidi ya Dodoma Jiji msimu uliopita ambao Yanga walikuwa wakitangaza ubingwa, tulimuona Mudathir Yahya akiweza kuwaokoa ndugu zake. Bao la pili la kusawazisha, bao la nne la kufungia kazi na kutangaza ubingwa Dar es Salaam Young Africans. Pia tumeona hapa mechi dhidi ya Namungo pia Mudathir aliamua, lakini pia tunaona mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji Mudathir akiamua. Sasa top 5 iko hivi: Young Africans ana michezo 13 akiwa na pointi 34, wa pili ni Azam FC ambaye ana michezo 13 ana pointi 31, Simba Sports Club akiwa na michezo 11 na pointi 26, KMC akiwa na michezo 14 ana pointi 21, watano ni Singida Fountain Gate FC ana michezo 14 ana pointi 20. Ndio msimamo wa ligi kuu vile ambavyo ulivyo. Lakini mechi ijayo Yanga na Mashujaa itakuwa ni Februari 8 saa 1 usiku pale pale kwenye dimba lao la Bahati Azam Complex, ambapo hakulali matokeo ya bila bila au matokeo ya draw yoyote. Tunaiona Azam Complex Yanga wakiendelea kushine. Upande wa Simba Sports Club linasema Inonga anauzwa, Inonga anauzwa, Simba Tabora ni rekodi tu, Simba Tabora ni rekodi tu. Tabora na Simba hii itakuwa saa 10 jioni, ni siku ya Ali Hassan Mwinyi, itakuwa ni siku hii ya leo, mechi hiyo ya NBC Ligi Mnyama akiwa anamkaribisha Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia tunaona ratiba hapa leo, AFCON ni kesho AFCON Jumatano, Ivory Coast na DRC Congo, bonge moja la mechi. Ivory Coast na DRC Congo saa 5 usiku Alassane pale, kitapigwa katika dimba la Alassane pale Ivory Coast. Lakini pia tunaona hapa soka majuu, Saka azua hofu, Saka azua hofu. United Conte tajwa Man United. Tunaona kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kwenye gazeti vichwa vya habari vichache sana vikiangaza hapa nyumbani michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia vikiangaza habari kutoka kule AFCON, bila kusahau pia habari za kimataifa. Kunako gazeti Nipashe leo Februari 6, 2024, Nipashe limeandika kwamba Yanga yazindua ofisi mpya da. Yanga yazindua ofisi mpya da ni baada ya ukarabati mkubwa kwenye jengo la klabu hiyo. Sasa kila idara kuwa na ofisi yake huku kukiwa na sasa kila idara kukiwa na ofisi yake huku kukiwa na nini? Habari inaendelea hapo kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo, na unaona hapo jengo kubwa la Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani. Simba kuwashangaza Tabora United nyumbani. Simba kuwashangaza Tabora United nyumbani ni mchezo wa NBC Premier League siku hii ya leo ambapo utapigwa majira ya saa 10 Ali Hassan Mwinyi pale. Ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Nipashe. Kunako gazeti Habari Leo, leo Februari 6, 2024, Habari Leo linasema kwamba Yanga yarejea kileleni, Yanga yarejea kileleni. Habari picha tunaiona vile mchezo ulivyokuwa, lakini pia upande wa Simba Sports Club ukisema Simba Tabora United kazi kazi leo, Simba Tabora United kazi kazi leo. Ivory Coast DRC kisasi, Ivory Coast DRC ni kisasi, michezo ya AFCON. Lakini habari ndogo juu kule inasema kwamba wanawake watakiwa kujitokeza michezoni, wanawake watakiwa kujitokeza michezoni, ukurasa 23 kwenye Habari Leo lina habari hizo kamili. Leo tumemaliza kwenye meza ya magazeti, gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo, kurasa nyuma burudani na michezo, kutupatia undani wa habari hizo. Mimi naitwa Babu Ali. Point ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa JNR TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, hususan kwa wahamiaji wale kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, nafasi zipo za kutosha. Shule ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kwa ufanisi mkubwa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Wanatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, na sifa bora kabisa shule hii bwana, kitu kikubwa, wanaomaliza kidato cha nne wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwa masomo ya ziada, kilimo, biashara, kuna mashamba pale kisasa kwa ajili ya kujifunzia, somo la muziki, lugha ya Kichina, kuna vifaa kwa ajili ya muziki, lugha ya Kichina pia anafundisha somo la karate pia na viwanja mbalimbali kwa ajili ya michezo aina yote. Sullivan Provost Boys Secondary School, interview tayari zimeanza kufanyika tangu mwaka jana na bado zinaendelea hivi sasa. Fika shuleni pale kila siku kuanzia saa 3 asubuhi, kasoro siku Jumapili tu, kwa shilingi 20,000 za Kitanzania utafanya. Lakini pia form zinapatikana Msimbazi Center, Dar es Salaam, Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Tembelea Instagram yao, wanapatikana kwa jina la @SullivanProvost, website www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost ni zaidi ya shule kwa maadili mema ya mtoto wa kiume. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.